Mtazamaji wa ACTV, kama ambavyo tumekwisha kukujuza hapo awali kwamba tuko katika eneo hili la hapa Melela. Eneo hili ni katika chuo cha kupanda makanisa, chuo cha Tanzania Assemblies of God ambacho kipo chini ya jimbo la Morogoro Kaskazini. Ni kongamano la WWK ambalo linafanyika katika chuo hiki, na kama ulivyotazama kuna mwitikio mkubwa, ni wengi na kumekuwa na mafanikio makubwa na ya ajabu sana. Sasa niko na mkurugenzi wa jimbo hili la Morogoro Kaskazini kwa upande wa idara ya WWK. Anakwenda kuzungumza nawe akwambie nini siri hasa ya mafanikio haya makubwa. Kongamano hili limekuwa ni kubwa kiasi kwamba ziko kumbi mahali hapa lakini zimeshindwa kuwabeba wana WWK ambao wamemiminika mahali hapa. Imelazimu kufanyia kongamano hili nje kwa kuweka mahema mbalimbali. Tumsikilize mkurugenzi akizungumza na wewe kuhusiana na kongamano hili ambalo limefanyika siku hii ya leo mpaka ile siku ya Ijumaa. Mkurugenzi, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Habari za kwako?
Nzuri kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji wa ACTV anatamani kufahamu kile sasa ambacho kinafanyika hapa, lakini pia kama ambavyo umezungumza hapo awali kwamba jana mmeanza na semina ya mama wachungaji. Karibu sana. Mtazamaji anatamani kukusikia.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu kama jimbo la Morogoro mjini Kaskazini, ambako tuko chini ya askofu wetu mzuri, Askofu Bryson Msuya, pamoja na kamati yake wakiwa wanatulea, wanatupa ushauri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna viongozi wetu wazuri na mama washauri wakiwa wanatushauri. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu mimi kama mkurugenzi wa jimbo la WWK Morogoro Kaskazini, Joyce Mika Mwankuse, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano hili kubwa ambalo Bwana amefanya. Kwa kweli tumemwona Mungu. Tumeanza na semina wa mama wachungaji. Jana ilikuwa ni semina nzuri. Makamu wetu askofu aliwafundisha mama wachungaji, lakini pia tulikuwa na mama yetu mzuri, Mama Sengenge, Neema Sengenge, ambaye ametumwa kutoka taifa, na yeye alizungumza na mama wachungaji na walijisikia vizuri kwa somo lile kwamba mama mchungaji ana nafasi kubwa katika kanisa na katika ushauri. Kwa hiyo walijisikia vizuri, lakini leo pia tumeendelea na semina yetu nzuri ambayo kongamano hili kwa kweli ni la kihistoria kwa sababu hili ni kongamano la pili. Mwaka juzi tulikuwa watu kama 500, lakini naona hili limevuka mipaka. Tumekuwa wengi, tumeona hata ukumbi hautoshi kabisa. Mungu ametusaidia, tumepiga mahema kule nje, wanawake ni wengi, tunaendelea kuhudumiwa na tunaendelea kumuona Mungu. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu ambaye amefanya mambo makubwa, na ninaona wanawake wengi wanaendelea kuingia, wanawake wengi wanaendelea kumiminika kwa ajili ya kuja kukaa na kujifunza na kuona kwamba Mungu analeta mabadiliko katikati ya mwanamke na kuleta uamsho mkubwa katika jimbo letu la Morogoro Kaskazini. Kwa hiyo hilo tunamtukuza Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu na tunaamini tuko leo mpaka tunafika siku ya Ijumaa. Kuna mambo makubwa tutakuwa tumejifunza. Kuna mambo makubwa yatakuwa yametokea na mwanamke anaenda kubadilika. Na tunao walimu wazuri mahiri kabisa ambao wataendelea kutufundisha. Askofu ametufundisha leo, amefungua, lakini tunao mwalimu wetu mzuri kutoka taifa, Neema Sengenge, atakuwa anaendelea mahali hapa. Tunayo na walimu wengine wa somo la ndoa na nyumba, tunao walimu wa afya ya akili ambao wataendelea mahali hapa, na ninaamini kabisa mwanamke ataenda kubadilika katika jimbo letu la Morogoro Kaskazini. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, viongozi kama mimi mkurugenzi pamoja na kamati yangu na timu yote ya bodi ya jimbo, yani wakurugenzi wa section, tumekuwa bega kwa bega kuhakikisha tunahamasisha wanawake kuingia kwenye kambi. Lakini sio hivyo tu, tuliweza kulitangaza katika redio yetu Zoe. Kwa hiyo hili kambi limesikika maeneo mbalimbali, watu wamesikia na wameitikia. Kwa hiyo redio Zoe imetusaidia kutangaza kambi letu la wanawake. Hiyo ni siri kubwa, lakini pia wamama waangalizi wametusaidia, wamama wakurugenzi wa section na kamati zao wametusaidia, wamekuja na vyakula. Yaani kwa kweli kambi ni nzuri. Mimi wito wangu kwa wanawake hawa ambao wamekuja, wakae tu watulie, wajifunze, yani wakae kwa ajili ya kuelewa na kwenda kubadilika na kwenda kuyatendea kazi yale ambao wamefundishwa. Lakini wale wanawake sasa ambao hawajafika, natoa wito kwamba wajitahidi kwa wakati mwingine wasikose, maana kuna masomo mazuri kwa kweli. Natamani kama jimbo zima wanawake wangekuwepo hapa, alafu wasikie.
Ya masomo tunayosikia ambayo mwanamke na uamsho anaenda kuleta uamsho wa tofauti kule anakoenda makanisani mwao. Huo wito wangu kwamba wanawake wakisikia matangazo waje wajifunze, lakini sisi tulioko hapa tujifunze na tuwe makini ili tuweze kuelewa na tukayatendee kazi. Malengo yetu tunatamani kwenda mbali zaidi. Tunatamani kama Mungu akituwezesha kwa mwitikio huo wa wanawake, yani ufike mahali tupate ukumbi mkubwa tuujenge, afu wanawake wote waingie pale, tuwe na ukumbi mzuri. Lakini namwamini Mungu. Mungu yeye fedha na dhahabu ni mali yake. Ipo siku kwenye chuo hiki tuna heka nyingi sana, kwa sababu ni chuo chetu kizuri cha kupanda makanisa, kwa sababu tuna heka nyingi. Kama tungeweza kupata fedha, natamani tungejenga ukumbi mkubwa ambao unaweza ukaingia watu hata 1000 ili kambi letu liwe linaenda vizuri.